Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mwenye ndoto na mtu mwenye tamaa. Hii lazima ujijue wewe katika yale unayoyatamani ni tamaa tu au ni katika ndoto zako, kwa sababu siku zote iko hivi: ikiwa una ndoto na jambo fulani, haki ya kuwa na ndoto, ukweli wa haki, basi utalipambania lile jambo kulifahamu, kulijua, na wala huwezi ku give up, huwezi kukata tamaa kwa changamoto zozote ambazo utakazokutana nazo hapa njiani ukifukuzia ndoto zako. Watu wenye tamaa siku zote huishia tu kutamani vitu na wala yani huishia tu kutamani kwamba siku moja nitakuwa hivi, lakini huoni kabisa hatua zake zikielekea kule kwenye ndoto zake. Atasema tunatamani niishi hivi, niishi hivi, lakini huoni matendo yake wala hatua zake akitekeleza vile kuishi vile anavyotaka. Matokeo yake anazaliwa mtoto anaitwa tamaa. Na tamaa ni katika malazi ya nafsi, mtu kuwa na tamaa. Anasema adunia asa, dunia ni tarehe tu, ij'alha taa, ijalie dunia yako kuwa ni katika sehemu ya kuwa mcha Mungu. Wa nafsi tamaa, na nafsi kazi yake ni kutamani tamani. Anasema alimuha qana, ifundishe kukinai nafsi yako.